Wakati huo kulikuwa kumekuja kainjini kengine unaweka kwa baiskeli, lakini kalikuwa kanakata frame pale chini juu ya vibration. So kuna wale walikuwa wametununua, so nilikuwa naona wananipiga kombe sana juu mi nafikiria kitu kubwa, wameleta ka kitu kandogo. Naona mtu anakupita kwa barabara mara tatu, so unaenda namba umoja, yeye anaenda na tatu.
Aya. Before umefikisha.
Kitambo ufike. Yeah. So nikasema wacha na mimi ninunue pikipiki. Sasa si ndio nikaipata na Mungu akanisaidia tu nikajua.
So pia ulikuwa unaenda hizo skodi tatu, mtu wa bike akiwa yake.
Sasa na mimi na hata hiyo watu ya baiskeli hizo ziko na engine walikosa kazi.
Aya.
Juu kalikuwa ukikashika mafuta kalikuwa pale kwa carburetor. Hiyo kawaya kanatoka kana hang. So kakihang kamejishika mafuta. Sasa we utapiga duru. Unajaribu kusimamisha isimami, inaenda tu.
Kwenda kwenda.
Juu kale kawaya kamehang. So ndio mtu sasa akuja kujua anainamisha mkono na akaingiza tena. So nikajua pikipiki na nikachapa kazi vizuri.
Kwa hivyo hiyo kitu ilikuwa ina jam yenyewe tu.
Ilikuwa ina jamu. Niliona jamaa ilimpandisha kwa mlima ikaenda kumrushanisha na huko akaiacha hapo, akasema hii hapana. Akasema hii hapana.
Kona inataka kuniua.
Kaona hii na ilikuwa tu ni kwa kona. So kameshika, akienda kuachilia kamehang.
Kai.
Ah, wenye kamehang sasa akawezi rudi chini, ni kwa kona. Kalienda tu kakaingia tu kakampandisha mlima kakamrusha. So jamaa akabaki pale, alikaacha hapo tu akakaendea baadaye. So mambo ikawa sawa.
Ende kwanza akasikize maumivu.
Ah, alienda kuanguka mahali kulikuwa na makonge, ilimdungandunga kidogo,
Kidogo.
Ilimdungandunga tu.
Makonge.
Yeah, ilimrusha ndani mahali.
Ame inakuanga na mwiba fulani mweusi hapa juu.
Nakwambia huyo jamaa alisema hiyo kitu hapana.